At least two people died and over 70 people have been rendered homeless following a fierce fire in the sprawling Mathare slums last night. Eyewitnesses told KTN that the fire was started by a group of youth on a revenge mission, but it spread to other adjacent houses. Sophia Wanuna reports on the fire tragedy that has ruined Christmas for a section of Mathare residents.
It is a gloomy Christmas Eve for tens of families in Mathare slums. At least two people were killed last night in what a brother to one of the deceased claims was a revenge mission by a group of youth. According to him, the gang stormed into his brother's house 8 p.m. last night, hacked him and his companion to death before setting the house ablaze.
Na walimfungia ndani ya nyumba mpaka wakamteketeza wakiwa watu wawili na rafiki yake ambao kwa wakati huu simtambui ni nani. Kuanzia asubuhi mpaka saa hii hatujapata hata polisi mmoja atakayekuja kutuelekeza ni njia gani ama ni mbinu gani tutakayoichukua ili tupate kuondoa mwili hizi mili na kuzipeleka katika kuhifadhi katika mochari.
His car, which was parked outside his house, was also set ablaze. They then went on to torch a shop belonging to his nephew, who also lives in Mathare. The fire spread to neighboring houses until it was put out by the fire brigade 2 hours later. An area resident told KTN that at least 70 families were left homeless, with property worth thousands of shillings destroyed.
Sasa tumechomeka zote, vitu zote zimechomeka kwa nyumba, hakuna hata kitu moja nimeokoa.
Mimi nimetoka na long moja na shati moja na inawea moja na viatu moja peke yake. Mashini yangu yote imechomeka, hakuna kitu nimeokoa. Kwa customer hata hakuna kitu nimepata. Mimi sasa nabaki vile unaona hivi na mkono yangu tu.
Na vile tuko hivi ndio vile niko. Nikafuta mtoto tu nikakimbia naye.
Area residents say security in the area has deteriorated and are calling upon security organs to intervene. Sophia Wanuna, KTN.